Gesti nikufiche nini bibi we?
Unaweza kunificha.
Mtu ana kitu hiki hapa. Mnakuwa nini? Kila siku mnafua nyinyi, mmekuwa vikojozi.
Sindano, shindana na puto.
Unasemaje?
Unasemaje?
Mama mwenye nyumba unajifanya shoga yako shenzi. Si ndio? Mama mwenye nyumba shoga yangu. Nakwambia hivi. Hapa bado. Mungu wewe tena Mungu na.
Unasemaje? Haya, mshenzi mchafu mkubwa.
Unadhani
Kwenda.
Nakwambia hivi, sasa tutaishia hapa. Mimi nakuweka wewe.
Toka malaya mbwa mshenzi.
Na hapa bado.
Wewe kama wewe.
Nimekuweka
Nani nimekuweka kiporo? Kesho nitakunyonyoa.
Ameshindwa mama mwenye nyumba sembuse wewe.
Nishakubandikia mtamu. Mfungo mkubwa wewe. Mambo yako feki na wewe feki.
Sema wewe.
Peleka mkundu hilo.
Hapa bado.
Huna kitu.
Wewe kwenda huko. Nyu! Mama mwenye nyumba kashindwa, wewe nani? Silipi kodi na baba mwenye nyumba angekuwa ningetembea naye.
Wewe unitishe. Kazi ya kutembea na baba mwenye nyumba ndio jione hodari.
Haijaishia hapa.
Kwenda zako malaya mchafu.
Ndio maana kodi silipi.
Utaishia kubidulia bidulia tu hivyo hivyo.
Mtaishia kunionea wivu mjini hapa. Shee! Na wewe mtu mzima kileja. Krimu imekupauka, imekukaa, haijakaa vizuri. Kwa nini usituachie watoto wadogo na sisi tukakaa tukapumua? Kitu gani? Alafu sikia nikwambie. Watu wana nyumba, sembuse wewe ya kwako gofu. Usitake kutupelekesha hapo, sisi ndio mabosi zako tunaokuweka mjini. Shee, mtu mzima ovyo, mtu mzima kileja wewe.
Nyumba kama kasino.
Haya, na wewe kitu gani? Kazi kuvaa mawigi tu, kodi ulipi? Manake nini? Dada samani, kama huwezi ukaa humu ndani, angalia njia nyingine. Naomba hela yangu ya kodi. Kama una hela kununua mawigi na hela ya kodi pia uwe nayo. Sio kazi kubandika bandika msufuria tu, kupika unapika, hela kodi mbona ulipi? Nimekuchoka. Kama huwezi kukaa humu ndani, tafuta nyumba ya kukaa. Nimekuchoka, nimekuvumilia vya kutosha. Kutwa vijora unanunua, mawigi unanunua, kutwa kubandika vijungu, sijui unachemsha nini, nafikiri unapika nyungu. Na kuomba unipe hela yangu ya kodi. Nachohitaji kodi yangu, sio kila siku ubandike viungu vifuke moshi, kazi kuvaa mawigi na kubadilisha vijora. Nimekuchoka, nataka kodi nayo ulipe. Hamna nyumba ya bure.
We! Mama koma tena koma. Jiangalie kongomelo kaga la Pepsi. Eti unapika mawigi.
Mtu mzima hiyo, mtu mzima na mwiogolo.
Eti kupika pika, sijui mawigi, sijui nini. Unafikiri kama lakoe kama kibanda cha Kinyankela eh? Hivi wana nyumba watoke mbele wao wanatoka. Wao na nyumba wana kibanda.
Natoka na kama nisingetoka basi humu ndani usingekaa.
Mwangalie mtu mzima akili.
Mbona nang'ang'ania? Mbona nang'ang'ania? Wewe tafuta hizo nyumba nzuri ukaenda kukaa. Wewe umevaa wigi wewe? Eh? Wewe umevaa wigi? Ai, kwa wigi gani haswa hiyo? Sina muda kubishana na wewe. Kama unaona vipi twende tuingie kati tufanye kazi hapa.
Wacha wapigania hao watoto wadogo wanuka maziwa. Mi mtu na rangi yangu, mtu mwenye degree yangu. We vipi wewe? Chawi mkubwa we. Lo, chawi.
Nenda huko, vitako kama mbegu za tende. Kwa kipi? Kwa tako gani bibi unipe tabu? Kwa tako lipi hasa unipe tabu mimi? Nenda huko. Sikuogopi wala nini, na kama unaweza njoo tukutane kati. Uwezi nipe kodi, acha kupika vijungu hivyo utafikiri unachemsha nyungu.
Nashukuru sana kwa kuwa na mwanao. Nyumbani mrudishe mwanao kwa sababu sisi peke yangu na hapa alipo hana jeraha lolote. Usije siku moja ukasikia kwamba nimekufa mimi au amekufa yeye. Kwa hiyo haya maamuzi yangu ambayo nimeyachukua mwenyewe, kwa maamuzi yangu mwenyewe, silazimishwi na mtu yoyote. Kwa hiyo mwanangu baki salama. Pia nimemwandalia talaka yake.
Sikiza nikwambie bwana. Huyo aliyekuambia kwamba mimi nachoka rahisi rahisi nani? Nani aliyokuambia kwamba mimi naweza kuniacha kirahisi rahisi? Nani? Sikiliza nikwambie, mimi bado mkeo. Si unanielewa vizuri? Na kama ndoa yetu ndo kwanza changa upo. Yaani kama ndo mapenzi ndo kwanza yanaanza. Si unanielewa vizuri?
Mama, Mama nasikia mwanao anazungumza.
We, tena ishia hapo hapo. Yaani tena ishia hapo hapo. Sijui umenielewa. Mwanangu ulimuoa kwa sherehe, ulimuoa kwa matarumbeta, kwa mataarabu, tumekata sare, nimeweka vikao mimi na ndugu na majamaa na marafiki, na pesa pia zikatolewa, nimepikisha vijola, kila kitu, muziki, kila kitu. Na wewe tushe pia mwanangu, ulivyokuja kumuoa, ulikuja kumuoa na matarumbeta. Eh? Na ulipomuoa mwanangu ulimuoa na shera. Leo hii mwanangu mshera kijola. Una akili kwanza wewe? Alafu lingine, ulipomuoa mwanangu, ulimuoa na sherehe, shangwe, mikelele kama yote, na ndugu zako pia ukaja. Leo hii unamletea mwanangu kama msiba, eh? Ulimuoa na matarumbeta. Sasa kumwacha ukodi tena matarumbeta na ndugu zako pia waje kama ulivyokuja kuoa. Tena usinichezee. Hivyo wewe unijui eh?
Mama.
Ishia hapo hapo. Nilokuambia naomba yatie akilini.
Mamangu mama kamaliza pale.
Atu
Maneno yake ya mama yale yaeke kichwani kwako humu. Cha kufanya baba nyanyuka tuondoke. Umeelewa sijui? Anakuja nikunyanyue mimi mwenyewe. Haya.
Haya.
Safari. Karibu soma.
Asante mwali wangu. Asante mrembo.
Nilichokuitia nataka nikufundishe kupika na kuuza.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini hivi nakufundishaje? Hivyo tambariki utashikaje kufanya usafi? Huyu mpenzi wako utashikaje kunywa maneno amekucha kama jini? Eh? Unajua nikwambie kitu mwali wangu. Ndio maana sasa hivi watu wengi wamekuwa wana stroke. Oh, karogwa sio kurogwa. Nywele kama hizi, janaba unaogaje wewe? Ufanye mapenzi wewe? Unajitoarisha vipi hivi mtoto wa kike? Eh?
Mtoto wa kike, hea hea na mikucha kama hivi, minywele walu walu, nywele tumeumbiwa nyeusi, wewe mirangi rangi umeitoa wapi? Eh? Mijanaba kibao la leo la juzi, mwaka miaka miaka. Matokeo yake unapata stroke, unaona umerogwa. Kumbe umejitia minuksi. Sasa namna hii, we niambie unaogaje? Weupe wa bure huo, hakuna hata usafi. Kwa sababu huwezi kuwa msafi na hizi nywele, janaba utaogaje? Eh? Kucha hea hea namna hii, mtoto wa kike unajisafishaje?
Usitaki kunipanda kichwani. Nimekutia hapo kunifundisha kupika na usafi, mambo mengine hayakuhusu.
Ndio maana sasa hivi riziki hazipatikani majumbani namna hiyo. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa riziki namna hiyo, anajua kukutana na shetani. Kumbe binadamu. Yaani watoto wa sasa hivi. Mwenyezi Mungu maskini kizazi changu po.
Fundi, ndio nimekuja hivyo. Kile kitambaa nilikuletea jana, kile nataka uje unipime, unitoe kama nilivyo. Naona kwanza nilivyo. Muone nilivyo? Hebu naomba kwanza unipime maana nina shughuli Jumanne. Nimealifia kwa na kadi, fanya jambo. Mimi sinaga mambo mengi. Wewe fanya harakati unipime hapa mimi nikaandae mazingira.
Mungu mafuta ya kuchanganya na chumvi.
Eh? Sasa mbona mnanichelewesha jamani? Nipime fundi, nachelewa bwana. Ah, nipime bwana. Fundi, mimi sitaki hijabu bwana. Kwanza mimi sivaaji hijabu. Hijabu vya nini bwana? Mimi nataka nguo yangu shingo hapa, shingo debe. Eh? Sitaki nguo ndefu. Nataka nguo fupi hapa mpasuo mpaka hapa. 82.
Kwa hiyo wewe Somo Zai, si ndio? Au unajiita Zainabu Kikoti, si ndio? Hapana mwalimu, punguza uvivu. Yaani sura yote umeikunja. Kuna kazi gani hapo jamani?
Mimi ni mjamzito.